Karibu watazamaji wetu wa The JoFa Media. Leo tuna mgeni ambaye ni katibu mkuu wa kundi la CNPSC, pia msemaji wa kundi hilo ambalo ni muungano wa taifa kwa ajili ya uhuru wa Kongo linaloongozwa na Bwana William Amuri YAKUTUMBA mwenye ngome yake kubwa tarafani Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Msemaji huyo si mwingine bali ni Bwana wa Ubwela Mwila Dalton, nami ninayempokea studioni niite Mmolelwa Msekedide. Tega sikio kwa makini. Kundi la CNPSC watoa maoni na tangazo la kupendekeza uchaguzi usifanyike mwaka huu wa 2023. Kwa nini? Kwa sababu watakazozitoa wenyewe katika mahojiano yetu. Baada ya kumkaribisha, nilianza kumuuliza Bwana wa Ubwela Mwila Dalton. Sijui nyinyi mna kitangazo kuhusu uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kitangazo gani mlicho nacho kuhusiana na uchaguzi?
Uchaguzi wa nchi yetu hauyakuwa na muda, uchaguzi hauyakuwa na muda. Kuna mambo ambayo inahitajika, sio uchaguzi.
Unapozungumzia kwamba kuna mambo yanayohitajika, mambo gani hayo? Karibu.
Kuna urgence ambayo nchi yetu ya Kongo ingali nayo, urgence ni ya vita. Nchi iko muvita na wapasteri wanapaswa kujua nchi iko muvita, na wacheza kabumbu wanapaswa kujua nchi iko muvita. Sio mambo ya uchaguzi kabisa, maana tunapaswa kushughulikia kwanza mambo ya vita, tunapaswa kushughulikia mambo ya kufukuza M23 Bunagana au Rwanda Bunagana, na donc katika territoire ya Rutshuru na Masisi. Tufukuze kwanza Wanyarwanda wenye wanatuvamia, ndio tutafanya mambo ya uchaguzi.
Lakini labda mtakushotwa vidole kuwa nyinyi ni upande wa upinzani, kwa sababu kuna wale ambao hawakupenda uchaguzi ufanyike, wakiweza kurejelea masuala yanayoelekea taratibu za uchaguzi. Na nyinyi hivyo mnapotoa kitangazo chenu au mnapotoa maoni yenu, hivyo itaonekana kwamba labda mnapingana na matakwa ya serikali.
Hatupingane na mapasho ya serikali, sababu kunaweza kuwa wale wa opposant au opposition, upinzani yenye kuna lenga masilahi yao binafsi, lakini kama sisi tunasema hivi ni huruma ya wakongomani ambao wanashikiliwa mateka Bunagana na kando kando, ni huruma ya nchi yetu yenyewe inavamiwa, ndio huruma hiyo, ndio maana tunasema hivyo, na ndio maana hatuko tayari kabisa na hatuwezi shauria watu kuimba nyimbo za uchaguzi. Sio mambo ya upinzani kabisa, tuko kimoja na serikali, tuko kimoja na serikali, kwa sababu kama tunasema uchaguzi ukue na watu wa Bunagana wasifanye uchaguzi, tunafanya violation ya loi, sababu voter c'est un droit, kuchagua ni haki ya kila Mkongomani. Sasa itakuwa kama vile tunaima haki ya wale Wakongomani wenyewe watachagua. Ni kufanya na mécanisme militaire, tulibere eneo, ndio vile vingine tutafuata baadaye.
Na endapo uchaguzi wenyewe umefanyika kwa muda ambao umepangwa, nyinyi mtafanyaje? Maeneo ambako nyinyi mnapatikana, mtaruhusu watu kupiga kura au?
Sisi hatuna kitu ambacho tutakifanya, tunaendelea tu kulalamika, tunaendelea kulalamikia serikali isaidie kabisa Wakongomani ambao wako Bunagana wenye wanashikwa mateka, isaidie kabisa, isikie huruma, kwa sababu kuchagua ni haki, kuchagua ni haki na kuacha raia yenye Bunagana iendelee kuwa gérée na administration ya Rwanda na administration ya Uganda ni kutrahir, ni usaliti wa Wakongomani, ni kusaliti wa Wakongomani. Hatuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya, lakini tunaendelea kulalamika na tunaendelea kuomba serikali ikamate kabisa mambo yake, ifanye jukumu yake, ikamate devoir yake na ifanye maobligation zake.
Kabla tuachane, ningependa kujua kutoka kwako hayo maoni yenu. Mumejaribu kuandikia serikali, haswa lile tume la uchaguzi linalohusika na uchaguzi ulio huru nchini Kongo, yaani CENI, au tu ni malalamiko mnayoyatoa kabla hamujawaandikia wahusika?
Tuko tunalalamikia kupitia social media, pia tuko tunawaandikia kupitia vibarua mbalimbali, tuko tunaambia serikali, hata CENI pia tuliwaambia, tuliwajulisha, na wao pia wanafuata kwenye social media na wanafuata mambo yenyewe ambayo tunaongea. Tuliwaambia ya kwamba uchaguzi kabisa sio mbaya, uchaguzi ni demokrasia, lakini uchaguzi na hatuya gomboa wakongomani wenye kuwa maeneo zenye zinashikiliwa na wavamizi ni kama vile kusaliti, kama nilisema mbele. Kabisa tuko tunaendelea kulalamika, tunalalamikia na institution zote pia na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, gouvernement, tunawaambia wote, tunawaambia
Lakini wanaohusika na uchaguzi ni tume huru ya CENI, siyo serikali. Sijue au kwa njia moja au nyingine, umbali na mitandao ya kijamii, mmejaribu kupigia simu wale wanaohusika na CENI au labda tukuandikia rasmi na kusubiria majibu watakayowapa?
Tulishawaandikia na tulishalalamika kupitia sauti, kupitia ma media, kupitia press, tulishalalamika, tulishawaambia, tulishaambia CENI na tulishaambia gouvernement, sababu CENI haiwezi fanya kitu bila gouvernement. Gouvernement ndio inapatia CENI programme, inapatia CENI ordre ya kuorganiser ma élection. Gouvernement ndio kila kitu. Gouvernement ndio inatoa pesa za uchaguzi uende ufanyike. Kama gouvernement haitoe pesa, uchaguzi haiwezi ikafanyike, sababu gouvernement ndio mwenyewe anaorganize kila kitu. Na ndio maana tunasema ya kwamba serikali kabisa ingekamata kwanza jukumu ya kulibérer kwanza eneo zenye zinavamiwa, na CENI iachane kwanza na mambo ya kuandaa ile mambo yenye yuko naandaa ya uchaguzi. Serikali ifanye kwanza mambo ya libération ya eneo yenye inavamiwa.
Labda kuna ujumbe wowote ambao ni kwa serikali yenyewe, CENI na wakaaji kwa ujumla, haswa wale ambao wanapatikana maeneo yanayoshikiliwa na wapiganaji wa M23 pamoja na washirika wao ambao watajwa na serikali kuwa jeshi la Rwanda za RDF.
Ujumbe ya kwanza ni ndugu zetu ambao wanashikiliwa mateka huko Bunagana na kando kando ya Bunagana. Ujumbe wa kwanza tuko tunapenda kuwaambia tuko pamoja nao, na sisi CNPSC tuko tunasikia kilio yao, na Mungu atasaidia. Mungu iko pamoja na wenye haki. Nchi ni yetu, nchi sio ya Rwanda hapana, wala nchi sio ya wageni, nchi ni yetu sisi Wakongomani. Ila wanaweza wakaone kama tuko mbali, tuko pamoja nao na tunaendelea kufanya harakati zozote zile ili tuwagomboe. Ile ni ujumbe ya kwanza yenye ninaweza kuombea watu wa Bunagana na kandokando au hizo maeneo zenye zinavamiwa, wote wajue ya kwamba tuko pamoja na tutafanya harakati zote ili tuwagomboe. Tuko pamoja nao kabisa, Mungu atasaidia. Pia ujumbe kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakifanya uchaguzi, uchaguzi ukifanyika na hatujaingia Bunagana wala hatuja libérer peuple yenye iko Bunagana, tutakuwa tuna violer katiba, tutakuwa tuna violer haki ya mkongomani kuchagua, sababu unajua zile ni territoire tatu, na zile territoire tatu ziko na masiège zao mu parlement, ziko na nafasi zao mu parlement. Wale watu ambao watawakilisha malalamiko ya watu wa Bunagana au watu wa Rutshuru Masisi, wenyewe watawakilisha wale watu hawatakuwa mwa ile parlement yenyewe itachaguliwa, na ilikuwa haki kabisa nao wawe représentés mule mu parlement. Kwa hiyo tunasema ya kwamba serikali ingefanya harakati zote kabisa haraka iwezekanavyo, tuangalie kama tunaweza tukakae pamoja, tuende tuondoe M23 yenye iko Bunagana. Sio kazi kabisa kubwa, wala M23 haina nguvu. Sisi CNPSC tuko na majeshi wenye kuko Nord Kivu, weko kule Nord Kivu, waliona kama M23 haina nguvu wala Rwanda haina nguvu. Hiyo ni vita ambayo tunaweza kufanya 2 semaines au une semaine et demie na tunamaliza ile opération. Tunaomba serikali kabisa ifanye haraka iwezekanavyo, tuone jinsi tutakomboa ndugu zetu wa Kongomani wenye wanashikiliwa mateka na kuvuruga ile administration yenyewe wako wanaweka pale yenye inasimamiwa na Rwanda. Ile ndio ombi yenye tunaomba kwa gouvernement ya Kongo. Ombi kwa EAC na communauté internationale ni kusema ya kwamba EAC ilikuja kusimamia ili bahakikishe zile accord zenye M23 ilifanya na serikali miaka iliyopita. EAC na communauté internationale, zile accord zenye M23 ilifanya na gouvernement yenye ilipita, hatuwezi kubali zile accord zifanyike. Waache kuingilia mambo yetu. Ile ni maaccord zenye zina accorder au zenye zina soutenir, zina appuyer atteinte ku souveraineté au zina menacer souveraineté ya nchi yetu. Ile kabisa, ile mambo tunaikataa na tuweze penda. Tunataka EAC na communauté internationale waache kuingilia mambo yetu ya ndani kabisa, waache sisi Wakongomani sisi peke tutatafuta amani ya nchi yetu. Hatukatae kuwa na majirani na hatukatae kuingia mwizile organisation zao, lakini waache kabisa tutafute amani, waache tupige M23 sisi peke. Tangia wao wafike hawafanya opération hata fasi moja, tangia wafike hawafanya hata kazi moja yenye tunasikia. Ni kucréer tu mazone tampon, ni kuendelea kumpa M23 nguvu, ni kuendelea kumpa Rwanda aendelee kujipanga ili sisi tubakie hivi. Tunaomba Umoja wa Mataifa na EAC waache Wakongomani tutafute amani sisi peke yetu. Hiyo njo ujumbe yenye tunaweza omba kwa zile institution zote, na Wakongomani wote kwa jumla wasimame imara, wajue ya kwamba sisi CNPSC au William Amuri tunaomba kazi hiyo watupe nayo tuifanye, sababu sisi hatukuparticiper muzile accord zenye walifanya, na kama sisi hatukuparticiper muzile accord.
Tunaomba watupe hiyo operation, tutaifanya na tutafukuza wa M23 mpaka kote kwenye walitoka. Asanteni sana.
Bwana wa Obwela Dalton, The JoFa Media inakushukuru, na hapa ninakumbusha kwamba wewe ndiye msemaji wa kundi la CNPSC ambayo inaongozwa na Bwana William Amuri Yakutumba, ukiongea nasi kutoka misitu ya mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Fizi. The JoFa Media imekushukuru.
Na mimi nakushukuru sana mtangazaji.
Asante.
Asante.
Basi ni kufikia hapa sina cha ziada. Studioni mulikuwa nami Molelwa Msekidide niliyefanya mahojiano maalum na bwana wa Ubwela Mwila Dalton, katibu mkuu pia msemaji wa kundi la CNPSC linaloongozwa na William Amuri Yakutumba. The JoFa Media ya washukuru nyinyi wote mliokuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati, na kuomba usikose kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na habari za wakati. The JoFa Media ni kwa ajili yako.